الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم اقضي جميع حاجاتنا. اللهم خرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي، زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
Ikhwata al-iman, as'alu Allah ta'ala kama jamana huna an yajma'ana ma sayyidina Muhammadin fi jannatin firdausi wa riyadhiha, Allahumma amin. Wapenzi watizamaji, hali iko wazi, sisi tunapanga hivi, lakini Mwenyezi Mungu naye anapanga yake. Siku ya Jumatatu niliweka azma ya kheri, ndio maana ukaambiwa faiza azamta fatawakkal ala Allah, ukiazmia kitu mtegemee Mwenyezi Mungu, laalla akakuafikisha au asikuafikishe. Lakini kwa sababu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, matendo yote huzingatiwa nia na analo kila mtu ambalo amelikusudia. Kwa hiyo sisi kama Waislamu itakiwa tukusudie mania makubwa makubwa ya khairat. Nilikwenda muhadhara ile misikitini au ile duru yetu ya misikitini yaumul ithnain, siku ya Jumatatu, Masjid Taqwa. Baada ya kimya kirefu nikajifunga nikasema inshallah wacha niende nikawakumbushe Waislamu pamoja na mimi. Mwenyezi Mungu akaniwafikisha. Nilizungumzia maudhui mbinu ya kuishi na mke zaidi ya mmoja. Ilikuwa ni darsa muhimu katika society, hasa kipindi chetu hiki. Lakini yaumu thulathani, kati ya azma siku ya Jumanne jana, niende Masjidi Madina nikaelezee darsa ya hijabu almar'a, hijabu ya mwanamke. Lakini nikaugua, kapatwa na homa wazukam na mafua wa sudaun shadide, na kichwa kikaa kinauma. Qad balagha bi min alwaj'i kama tara ayuha alikhwa, hivyo nimefikwa na maradhi kama unavyoona mwenyewe. Basi nikasema inshallah siku ya leo nitakwenda siku ya Jumatano, lakini naona bado ni mahamumu. Sasa darasa ile ni muhimu kuliko afya zetu. Wale ndugu zetu msikitini ambao tuliwaeleza inshallah darsa itakuwa hivi itakuwa hivi, mara zote tunaomba watu radhi, lakini naomba nihudhurishe hapa kwa kadri nitakavyowafikiwa biidhnillahi alkarim. Nataka tuzungumzie hijabu almar'a, hijabu sahihi juu ya mwanamke. Almar'atun, mwanamke. Almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke kwa umuhimu wake Uislamu umemfadhilisha katika mambo kadha wa kadhaa, na Uislamu umemfuata mwanamke kila nukta. Fa idha hiya bintan, alipokuwa binti mdogo tu Uislamu ukamkimbilia mwanamke. Faharara almar'a, ukampa heshima mapema mwanamke asijiheshimu mwenyewe, lakini Uislamu ulitoa heshima ya mtoto wa kike, na pale anapoonewa mwanamke japo ni mtoto mdogo asiyojua kitu, fa idha hiya bintan, Uislamu hukemea. Na tumeona maneno yamemhusu mwanamke ndani ya Qur'ani ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, pindi atakapoulizwa msichana, pindi atakapoulizwa mtoto wa kike kwa dhambi gani aliuliwa, kwa sababu kipindi hicho Hakuuliwa, bali waliuliwa watoto wa kike. Uislamu hili umelisemea mapema mapema kabisa kwamba naye ana haki ya kuishi, kwa sababu jamii ya zamani ya kijahilia ilikuwa haitoi thamani hata kidogo ya mwanamke, bali ilikuwa ikimdharau na kumkandamiza mwanamke, na mwanamke alikuwa hajulikani ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawija. Hivi sasa ni mtalaka, ameachwa au ameolewa. Alikuwa tubaa wa tushtara, alikuwa akiuzwa na kununuliwa, hakupewa heshima mwanamke. Kwa hiyo Uislamu ukampa heshima, ukampa ulinzi, ukampa utukufu mwanamke tokea alivyokuwa binti mdogo. Faidha hiya zaujatan, hata alivyokuwa mke wa mtu, Uislamu haujamwacha, ukapeleka huququ zaujia, haki za mke, umtriti vipi mwanamke, uishi vipi na mwanamke. Uislamu ukaeleza haki hizo, zimeelezwa katika ahadithi an-Nabawi ash-Sharifa. Kufu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuonesha Uislamu ndo chombo cha mwanzo, ndo serikali ya mwanzo kumheshimisha katika dunia mwanamke. Mwanamke anarithi, mwanamke anarithiwa, mwanamke. Bali Uislamu ulimkuta mwanamke hata akiwa mutahaidh, yupo katika period, watu ilikuwa la yuakiluha, hawali chakula cha mwanamke mutahaidha, mchafu wa hedhi, bali alikuwa akijengewa kibanda chake jalalani, akiambiwa usirudi hapa mpaka uwe msafi, nyumba yetu uione pahi, anafukuzwa. Lakini siku hizo Sayyida Khadija alivyokuwa radhiallahu ta'ala anha mutahaidha, ni mchafu, Mtume akamwamrisha afunge kanga yake chini ya miguu yake, akamwita apate kumbusu na kumkumbatia, naye asema ya Rasulullah, ana haidhun ana au ana hitu, mimi nishapata damu yangu ya periodi. Na tulivyozoea sisi wanawake hawafai kula na watu, kuchanganyika na watu wakiwa katika hali hii. Mtume akamrufaisha kimaanawia, kutufundisha sisi wote mwanamke akiwa katika hali hiyo tufanye nini? Akamwambia haidhatuki laisati biyadiki, damu yako haiko mkononi kwamba basi hatanki kushika unanchafua. Bali Mtume akasema watu wakiwa katika hedhi, changanikeni nao, chezeni nao michezo, mke kwa mume, fauqa al-izara au illa nikah, mfanyie romansi mbalimbali, mfanyie qublatan tubashiruha, mbusu, mkisi, mkumbatie, cheza naye, mbebe miguuni mwako, mlalie lalie kidogo, lakini tendo hilo la ndoa tu lisifanyike kipindi mwanamke akiwa mchafu. Yasalunaka anil mahidh, wanakuuliza kuhusiana na periodi za kina mama. Qul hiya adha, waeleze kipindi hichi ni mwanamke ni mchafu. Fa'taziru nisaa fil mahidh hatta yatuhurna, kipindi hichi jitengeni nao kufanya tendo, sio kuwakimbia mpaka wawe wasafi. Fa idha tataharna, wakiwa wasafi, fatuhunna min haithu amarakumullah, basi waendeni vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni, waendeeni wanawake. Hii yote Uislamu inalinda hadhi ya mwanamke. Fa idha hiya umman, hata alivyokuwa sasa si mke wa mtu tu, bali ni mama yetu sasa. Pia Uislamu ukatoa haki, ikasema mwanamke aheshimiwe. Man haqu nnas bihusni sahabati qala ummuka thumma man qala ummuka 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 thumma abuka. Bado Uislamu ukazidi kumheshimisha mwanamke, aheshimiwe mara tatu zaidi kuliko mwanaume. Angalia sasa, heshima kubwa kabisa, ukamletea hijab, ukamletea hata mavazi, kwamba mavazi yake yawe tofauti hata na mavazi ya mwanaume. Unajua almasi au dhahabu au pesa ni vitu vya thamani, na vitu vya thamani ndo vinavyofichwa. Chakula kinachofunikwa ndo kiliwacho.
Lakini chakula ambacho kiko wazi muda mrefu, mathalan kama soda utamwaga japo unahitaji, kwa sababu iko wazi, nimeikuta wazi, pengine imeingia kitu kibaya. Na mwanamke anapojifunika, basi huyu ndo hutakikana kuolewa, na asione kwamba nisipojifunika nikitembea uchi ndo wanaume wataniona. La, wanaume wanamtafuta mwanamke ambaye yuko ndani ya stara. Hata mwanamume awe ni muhuni kiasi gani, lakini mwanamke ambaye anajistiri anamheshimu na anampa thamani. Akimwona amevaa chawarib, soksi, amevaa gloves, amevaa jilbab, amevaa nikabu, amevaa khimar, shungi, basi aone macho tu kama hajashusha pazia, basi huiambia nafsi yake, wallahi mwanamke mzuri, yale macho tu. Na mwanamke hata asiwe mzuri wa hivyo, bali akijistiri na niqab, Mwenyezi Mungu pia humuongezea uzuri wake. Sasa hebu njoni mimi na nyinyi tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu kapendelea wanawake. Ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa. Hapa katika Suratu Ahzab leo tuna kitabu Tafsirul Azim cha Hafidh Ibn Kathir. Mwenyezi Mungu anasema, enyi wakeze Mtume Muhammad, nyinyi sio kama mmoja kati ya wanawake wa kawaida. Mwenyezi Mungu nyinyi amekupeni daraja yenu. Inittaqaitun, ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu, ikiwa mtaamua kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, miongoni mwa hizo pengine kusoma Qur'ani, kuleta tasbihi na mengine ya kumcha Mwenyezi Mungu. Fala takhdha'na bilqawl, fala takhdha'na bilqawl, basi katika kuongea kwenu isitokee habari ya kuzivunja vunja sauti zenu. Mwanamke anatakiwa avae hijabu. Kwa ruhusa zenu, hii aya nitaitafsiri, nitaifanyia tafasiri, lakini kabla ya hapo naomba nije aya ya mbele katika sura hii Suratu Ahzab, ambayo inasema ya ayuhan nabiy, ewe nabii wa Allah, ewe mtume, ewe mtukufu wa darja, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, waambie kwanza wake zako na mabinti zako na wanawake wa waumini. Hii khitab moja kwa moja imekuja kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na mabinti zake, na juu ya mke wangu mimi na mke wako, na juu ya mamangu mimi na mama yako, na juu ya dada yangu mimi na dada yako, na juu ya shangazi yangu mimi na shangazi yako. Waeleze hivi, yudnina alaihinna min jalabibihin, washushe shungi zao, wateremshe majalabibi yao. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Hilo kwanza kabisa litawatakasa na watajulikanwa na wala hawatoudhiwa. Zamani ilikuwa wakifahamika hao wanawake ni watumwa, walikuwa wanakamatwa na wanaume wanabakwa hadharani. Kama nilivyosema, ulimwengu wa Kiarabu wa zamani wa kijahilia na baadhi ya kabila zingine zilikuwa hazimuheshimishi mwanamke, zilimdharau sana mwanamke. Na hata ilifikia stage mtu mke wake akizaa mtoto wa kike anakasirika, anakaribia kufa kwamba ushaniaibisha. Na haijaishia zama hizo, mpaka leo. Mpaka leo mtu mtoto wake, mke wake akizaa anaulizwa akapata mtoto gani? Kama ni wa kiume sema simba, simba. Kama ni wa kike ambia hasara bwana, hasara bwana.
Walikuwa wanasema mwanamke ana faida mbili tu, nazo ni hasara. Faida ya mwanzo, omba omba sana, sina kitunguu, sina mafuta. Faida ya pili, anamwaga machozi mengi pakifiwa msibani. Faida gani hizi? Bora umuue, na waliua sana watu. Sasa kipindi hicho ilikuwa mwanamke akipita anabakwa, anafanyiwa uchafu mwanamke, anamwaga machozi mwanamke kwa ubakaji huo. Kwa hiyo kipindi hicho wako wanawake wengi wamebakwa wakiwa wasichana, na wapo wanawake wengi wamebakwa wakiwa watoto wadogo. Wapo wanawake wengine wamebakwa mpaka walipokuwa vizee, hasatan la siyama pale ambapo anapojulikana si wa mtu ni mtumwa, na pale anapojulikana kwamba huyu si mwanamke huru ni mtumwa, walikuwa wakiingiliwa hovyo hovyo. Sasa mara nyingine mwingine si mtumwa, ni mwanamke huru, ana nasabu nzuri, ana koo, lakini kapita pahala peke yake, wahuni unamkamata, wanaanza kumfanyia hayo majambo. Basi naye hupiga kelele, ana hurra, ana hurra, ana hurra, jamani mimi si mtumwa jamani. Ambia we mtumwa, unaonekana kabisa. Anafanyiwa uchafu huo. Angalia Uislamu ukaona uonevu huu, uonevu huu. Uislamu ukaleta hijabu, kisha akasema kuanzia wakezo, mabinti zako na wanawake waumini wote, hata wawe watumwa, ili kuepushwa na ubakaji huo pia, basi wajimiminie haya maguo, wavae majilbabi, au kwa lugha nyingine wavae nguo zisizosifu mwili. Hapa tunapata somo, kuna nguo za Kiarabu brother, lakini pia kuna nguo za Kiislamu. Wanawake msivae nguo za kisichana au baibui za Kiarabu, sisemi kwa lugha mbaya, kwa nia mbaya, bali vaeni nguo za Kiislamu. Kuna baadhi ya baibui inaitwa sex, yani vile mtu akivaa inavyomkamata inakuita kufanya machafu. Hata mwanamke huyo wallahi awe na sura kama kobe, utamtamani tu ile nguo ilivyomkamata, na yeye mwenyewe anajiona ipo katika stara, na wengi katika wanawake wanajua wamevaa. Kasiatin ariyatin ndo waliotajwa katika hadithi, wako uchi ile hali wamevaa. Ni dada yako, ni mamako, lakini akipita pahala, sorry, ile mistari ya nguo ya ndani inaonekana, na kama nguo hiyo ni nyekundu ni nyeupe, unaibaini umevaa nini. Nguo ya kuvaa ni ile isiyosifu mwili. Hijabu ya mwanamke ina mambo mengi sana. Ay yudnina alaihinna min jalabibi, hilo litawatakasa, hawatobakwa bakwa. Halafu vile vile an yurafna, watajulikana kama hawa ni wanawake huru, si wa kufanyiwa machafu. Fala yuudhain, Allah asema wala hawatoudhiwa kwa sababu tendo la ndoa hili bila makubaliano lauma lina athari mbaya sana. Sababu mwanamke awe wako bila kumwandaa, unamtesa katika kufanya tendo hili, sembuse unambaka, unaweza ukamletea athari mbaya. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuvaa hijabul mar'a as-sahiha haiwezi kusababisha ubakaji. Na mimi nasema aya hii inafanya kazi mpaka leo. Mpaka leo huwezi kutongozwa ukavunjiwa heshima yako we mke wa mtu kama unajiweka stara. Kwa hiyo nguo ya mwanzo hawa wanawake ambao itakiwa waivae ni nguo isiyosifu mwili. Mwanamke ajimiminishie guo lake lote, halisifu mwili, halionyeshi maungo yake. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, ikiwezekana ile hijabu yake asichanganye changanye rangi. Ile hijabu almar'a ikiwezekana iwe rangi moja, inapendeza. Unajua hata tukiwa msikitini, ukija kulala msikitini, njoo na shuka jeupe, sio kuingia na shuka la rangi draft draft njano nini, haipendezi sehemu za misikiti. Sisi tumefanya itikafu sana, tunajua taratibu zake. Kwa hiyo hatusemi lazima avae nguo nyeusi, hata kama ni nyeupe basi juu mpaka chini, sababu zile nguo mara nyingine zinavutia vutia.
amzidishie kheri moja ya ahli zangu, amzidishie kheri moja ya ahli zangu. Alinikumbusha pahala ambapo nami niliteleza. Alikuwa na usumbufu na shida ya macho. So kupitia kitendo hichi tulikuwa tunaenda salatul jumaa kidogo, Mungu akamjalia na sifa ya tauhidi. Sasa na maarifa yake ni makubwa ya kiilmu. Ilikuwa sasa twenda sali sala hii, akawa amevaa ile miwani yake ya macho, basi ilimuongezea uzuri sana, alipendeza mpaka nilipenda. Basi nikamsifu, ni haki ya mume kumsifu mkewe. Nikaambia, mindharatun ma ajmala, hii miwani hii ulioivaa ilivyokuwa nzuri na imekupendeza, hata siamini kama wewe ni mkewe Uthmani Maiko. Twende nikukamate mkono watu waone navyoongozana na weye. Basi mwanamke yule au mke wangu yule, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri katika mizani yake, akarudi nyuma akaikunja ile miwani akaitia kwenye pochi lake, ambia hatwende, nitapapasa hivyo, na alikuwa haoni sawa. Nikamwambia, Alesh, kwa nini unatoa mawani bwana? Akanambia, nawe kama shekhe unaniambia nimependeza na ninatoka nje ya nyumba yangu ishakuwa pambo, basi macho yako si kwamba wengine wamefungwa kamba hawatotizama, na wengine kupitia haya macho tu nitaathiri fikra zao, wengine pengine wakafanya masturbation kwa macho yangu tu na miwani. Sasa sivai, najipa udhuru mimi kama ninapendeza, inshallah tukirudi ndani nitakuvalia, utanitizama muda wote, nivae unavyotaka. Lakini kama natupendeza nje, mimi ni haramu kwangu kutoka nje na kitu kinachovutia watu, nitaharibu bongo za watu, hifadhi za watu, haya makosa. Nikamwambia, wallahi asabti, umepatia, na mimi hapa nimeenda wrong, nashukuru kunikumbusha. Alinipa hisia kubwa sana, tauhid, hofu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hivi wanawake takiwa wawe hivi, nikabu ile marembo marembo, sasa si stara tena hii akhi. Kwa hiyo nguo ya mwanzo yenye kustiri mwili. Lakini jambo la pili katika hijabu yake, alwan, rangi zisiwe makhalut, zisiwe na mchanganyiko kiasi hicho, iwe rangi moja inatosha kupunguza fitna, kupunguza fitna. Lakini hijabu yake ya tatu, mwanamke ule mwendo wake amefundishwa jinsi ya kutembea. Wajaat ihdahuma kanat tamshi ala istihya, mwanamke itakiwa atembee hatua ndogo ndogo ili kusudi mwili wake usimili, usitingishike. Ule mwili wake kutingishika mbele ya mumewe ndio inavyotakiwa, lakini mbele ya halaiki na kada mnasi makosa kwake. Sisi ndo wanaume tunajijua athari tunaoipata juu ya wanawake. Mwanamke mmoja aliniuliza swali, shekhe, kwani nikabu lazima? Lazima tuvae nikabu? Nikamwambia swali zuri, mume wako wewe mpaka akaja kukuoa alikutizama nini? Ambia alitizama fesi yangu, kwa hiyo alikupenda ulivyo. Sasa miidamu ashakupenda, basi ficha uso wako asikupende wengine. Sasa utaka dalili gani? Sheikh Saleh Farsi hatuwezi kumkosoa hata kidogo kwa elimu yake. Yeye alisema vitanga na uso na miguu haina neno, lakini fasiri nyingi zilivyosema kuhusiana kufunika uso, wanasema uso ushushwe illa ainun wahid, isipokuwa jicho moja tu ndo liachiwe kwa sababu ya kuona njia. Lakini hiyo ni kabwenyewe fulu fulu. Jamani, nirudie haya maneno, illa ainun wahid, jicho moja. Unajua, mara nyingine wanawake tukiwahusia sisi stara, mara nyingine huona kama tunakuwa na wivu. Mara nyingine ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe tunafitinika tunavyoona sura za wanawake. Mwenyezi Mungu ametuhusia akasema, ya ayuhal mu'minun qul lilmu'minin yaghudhu min absarihim wahfadhu furujahum. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anasema waambie wanaume waumini Wahifadhi macho yao, wasiangalie sura za wanawake, wasiangalie viuno vya wanawake, wasiangalie kubana nguo wanawake, na wahifadhi tupu zao, kwa sababu nadharatun, kule kutizama kunasababisha fatisamatun, kutabasamu, baada ya kutabasamu fasalamun, yanaanza masalamu, fakalamun, mazungumzo, famauidun, ahadi na promise. Watu wanaenda kumwasi Mwenyezi Mungu, kwenda kufanya zinaa, lakini sosi ni jicho. Kwa hiyo ndo ile hadithi nadharat masmuma sahamu min sihami Iblis, kutizama kwa ishara, kwa sumu ni mshale miongoni mwa mishale ya Ibilisi. Faman tarakaha min ajli llah, atakayeacha kutizama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, abdaltu lahu halawata liman, Mwenyezi Mungu atampa utamu wa imani, kwamba ni kibarua kikubwa. Sasa leo mwanamke wewe unashindwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, fesi yako unaitoa, unasimama amama arrajul bighairi tarjuman, kwa sababu mume hanioni, kwa sababu shekhe hanioni. Wallahi, haya ni makosa makubwa sana, na haya yote yanasababisha wanawake kwenda kwa wingi motoni, na ni maneno ya Mtume sallama alipowakuta wanawake wengi motoni, miongoni mwa sababu zilizowapelekea aliwaambia tukthirna lana wa tukthirna alashira, kwa sababu mnakithirisha sana matendo ya laana. Matendo ya laana wanaume pia wanafanya, lakini wanafanya kwa kupuliza, lakini wanawake mnafanya zaidi bila kimeme, kwenda hovyo. Hata ukihusiwa husikii, wewe unafanya matendo ya laana. Na maana matendo ya laana, unakuwa matrudu min rahmatillah, unafukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Watu lazima wasikilize hizi amri, ainun wahid, Jistiri. Kuna baadhi ya kauli zinasema ilivyoshuka amri ya hijab, moja kati ya wakezi Mtume salama hajatoka kwenye chumba chake mpaka umauti ukamkuta, hata nje aliona ni fitna. Ziko aya hapa zinasema karna fi buyutikunna, nilizisoma mwanzo, nitazisema. Kwa hiyo ukishavaa hiyo nikabu, illa ainun wahid, ikiwezekana jicho moja tu kwa ajili ya kuona njia na nini. Haya sasa wewe si jicho moja, umeshashindwa hayo, ushaacha macho mawili, macho mawili yamekushinda, unatoa hiyo nikabu, basi toa hata at least kwa mjomba wako, kwa kaka yako, lakini kwa ajanib, kwa mtu ambaye anaweza, si haramu kukuoa, anaweza akakutamani wewe, anaweza akapata stimulate akaenda kufanya machafu kwa sababu ya fesi yako, akaivuta. Uzuri wa mwanamke, kiungo cha pili ni uso, alwajh, uso huu. Na uso ndo unaochukua wanja, unaochukua perfume, yani uso ndo location, ndo introduce ya mtu, introduction. Kwa hiyo stiri sana uso wako. Kwa hiyo vaa nguo isiyosifu mwili, jifunze hili ewe mwanadada. Jambo la pili, tembea hatua ndogo ndogo, usitingishike. Unaruhusiwa kuvaa mapambo ya dhahabu yenye kupiga kengele kama bangili za ndugu wetu wa Masai, lakini wallahi huruhusiwi zikasikika hata ile kelele yake kwa mwanaume asiokuwa wako. Hilo nalo chukua hilo. Lakini kumaanisha dhahabu ni mapambo, yaoneshe kwa ahali yako, usioneshe kwa kila mtu. Hijabu almar'a. Na haya yote ndio kheri kwa mwanamke. Hukusikia amri ya mume wako, hukusikia amri ya shekhe wako, basi sikiliza amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allah anasema katika aya tulizoziacha, ya nisaa an-nabii, enyi wakeze Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, daraja yenu hamwezi kukompea na wanawake wa kawaida, nyie mpo juu. Sasa angalia amri zilizopewa kwao, enittaqaitunna, ikiwa mtafanya mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu, fala takhdha'na bilqawl, mkiongea msivunjevunje sauti zenu. Fayatmaa alladhi fi qalbihi mardh, wakatumaini wakatamani wakaathirika wale ambao katika vifua vyao mna magonjwa. Hapa wametajwa wakeze Mtume, lakini amri inaporomoka kwa wote, kwa sababu wengine huwa mambo yakianza kwa wakubwa wanaona wadogo sasa kuyafanya sawa, kwamba hata yule mbona kafanya hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaanza kuonya kwa hao hao wakubwa daraja yao. Enyi wakeze Mtume, jiheshimuni sana, msijione kama ni watu wa kawaida. Mmeolewa na mtu ambaye si wa kawaida.
Sasa kama mtaamua kumcha Mwenyezi Mungu, msizivunje vunje sauti zenu, mtaumiza maswahaba. Na sisi pia tunaingia humo humo. Sauti zenu msipaze, msizivunje vunje sauti zenu. Mpaka baadhi ya wanachuoni wanasema sasa wataongeaje wanawake? Manake wana sauti nzuri, kwamba mwanamke kisha salimiwa asalamu alaikum, shemeji huyu bwana yupo, asianze kusema hey, yupo, asiseme hivyo. Asema moja ya kidole chake cha shahada aingize kwenye shavu lake ili avute. Shemeji salamu alaikum, angalia sauti itakapotoka, angalia sauti inakuwa kama sijui ya dude gani hivi, lakini sivyo. Sauti ile inachongwa, anaitwa mtoto tu, inapaa nyumba nzima. Hayo ni makosa makubwa. Hata sauti yako ina fitna, ichunge sauti yako. Mwenyezi Mungu asema fala takhdhana bilqawl, msizivunje vunje sauti zenu. Makosa haya, haya ni makosa, lazima tuwe wasikivu. Kuna watu wataathirika kwa hizi sauti. Mmoja wapo mimi bwana, mmoja wapo mimi. Mimi ni mfanyabiashara pamoja na ualimu nilokuwa nao. Mara nyingine mwanamke anaweza akawa anahitaji kitu, lakini anamtesa Sheikh Uthmani, sauti inavyotoka mpaka anasema Mungu wangu, huyu ananifanyia kusudi au? Naam Sheikh, kisha mimi hasadi nilokuwa nayo, la haula wala quwwata. Watu hawajui kwamba anaongea na shekhe, anaongea na mwalimu. Sasa mimi ambaye angalau ile kivuli cha dini ninacho naathirika hivi, je, jahili asiyojua Mungu na mtume nani anaathirika kiasi gani? Sio haki. Mwanamke ana thamani, ajipe thamani. Lakini leo wanawake wameshindwa kuitambua thamani yao, Mwenyezi Mungu kawekea ngumu, hawana heshima. Eti leo mwanamke naye maskini anajenga, anabeba zege mpaka juu. Haya mateso haya, wameshindwa kukaa katika taa ya Allah. Anajenga wapi mwanamke? Anajenga, ukimgusa mikono kama msasa, eh? Mwanamke saa hizi anaingia kazini kachoka hoi. Haya si maisha ya mwanamke. Akikaa katika taa ya Allah, Allah atampa izza. Allah akazidi kuendelea, waqulna qawlan ma'rufa, semeni maneno mazuri, bali akasema waqarna fi buyutikunna. Allah, hey, kironzo na maajabu. Hawawezi dada zetu, itakujaje nusra? Waqarna fi buyutikun, hebu kaeni katika majumba yenu. Ukikaa katika kuta nne za nyumba, Allah ataleta riziki, atakuletea bwana ambaye huyo bwana atakutunza, atakushughulikia, atakuhangaikia. Kazi yako wewe kulala, kulala chini ya IC, utakula unachokitaka. Lakini kwa sababu hamtaki, utadhalilika, utapigana. Mwanamke naye amedandia kwenye malori, anaenda mkoani kwenda kuchukua mikungu ya ndizi, unakuta sasa akawa jike dume. Hata mwanaume awe mhuni, ataki mwanamke jike dume. Unakuta mwanamke mpaka sauti inakuwa la kiume, anavaa misuruali misuruali, tena akwambia mimi usinzingue, usinzingue bwana, jike dume hili. Mwanamke maumbile yake ni raqiq, ni softi, kisha toka katika mila. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Angalia Allah anazidisha ile aya ilivyosema kwa wanaume, kulli lmuminina yaghudhu min absarihim, waambie waumini wanaume wahifadhi macho yao, wahifadhu furujahum, na walinde tupu zao. Mambo yashamalizika. Lakini ilipokuja kwa wanawake, wa kulli lmuminati yaghdhudna min absarihinna wayahfadhna min furujihinna wa basi waambie wanawake nao wahifadhi macho yao na tupu zao na kadha na kadha, kwa amri zikawa nyingi. Na hapa kuna kitu tumejifunza. Unaona, kumbe kuhifadhi macho si wanaume peke yao, kwa sababu wanaume tamaa yao ipo katika macho. Hata wanawake hawana haki ya kumtizama mwanaume wanayemtaka. Wa kulli lmuminati yaghdhudna min absarihinna, wanawake nao wahifadhi macho, lakini wanawake hawana macho ya kuhifadhi na hawana haya wala haoni vibaya.
Mpaka akwambie kumbe mtu fulani mzuri kama Msomali. Inakuhusu nini wewe? Yule ndo baba fulani. Utakuta akipita mwanaume anachungulia chungulia, mrefu, mnene, kaka mzuri. Mimi hapa shekhe nishaambiwa na wanawake kadha kadha, shekhe, uko very handsome boy wewe. We mwanamke unaniambiaje mimi ni mzuri? Hifadhi macho, uzuri wangu unakuhusu nini wewe? Ishu ya kusema nioe inatosha, lakini isifike unavuka hadi mpaka unamsifia mwanaume. Hizi zote ni fitna. Kwa hiyo wanawake, hili nalo tukome nalo, kuwatizama wanaume. Abdullah bin Ummi Maktumu, ile abasa watawalla ilivyoshuka, huyu si mpofu, kipofu. Lakini alipokuja nyumbani Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wake zake, haya istarihna, haya ondokeni hapa, anaingia mwanaume. Anasema hatuoni sisi. Ambia nyie si mnamuona? Nyie mnamuona amuoni? Mtume afanya ghera, pengine mkaona kitu mkaghiribika, anacho mimi sina, nendeni, nendeni. Kwani mara ngapi mwanamke anamuona bwana wa mwenzie anaanza kumtumia salamu na message, kamtaka kamtamani. Siku hizi wanawake wanajua kupenda na kumtongoza mwanaume na kumtumia salamu, na wengi washavunja ndoa za mashoga yao. Sasa wataka kumjua tu bwana wake ni nani. Na wewe mwanamke usiojielewa, ukishakuwa na picha na mpenzi wako lazima ukamuonyeshe shoga yake, angalia mume wangu, afu ni mzuri eh, maana yake nini? Kul lilmu'minati yaghdhumna min absari, wanawake wote hawatohifadhi macho, ila wale waumini wanaomwamini Mwenyezi Mungu watahifadhi macho yao, watahifadhi macho yao. Alafu wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, msijishaue. Ndio tafsiri ya Sheikh Saleh Farsi, kama walivyojishaua wanawake wa zamani. Yani msijipambe kama yale mapambo ya wanawake wa zamani, jipambeni Kiislamu. Waqimna sala, simamisheni sala, watina zaka, toeni zaka, waatina Allaha wa rasula, mtiini Mungu na mtume katika haya yaliyoamuriwa. Inama yuridu Allahu liyadhhiba ankum rijza, Mwenyezi Mungu yeye si vinginevyo anataka kukuondoshieni uchafu. Ahlal baiti, watu wa nyumba ya mtume, wayutahirukum tathira, na kutahirisheni kisawasawa, akutahirisheni kisawasawa. Nirudie vipengele: vaa nguo isosifu mwili, isokamata kiuno chako, vaa gloves zako, usichanganye changanye rangi, lakini pia mwendo wako usiwe wa fitna. Maanake mwanamke kishavaa nikabu kishamaliza mikono, la haula wala quwwata. Utamkuta mwanamke amejitanda, lakini kwa sababu ya kubeba mtoto ule mkono si kitanga alivyosema Sheikh Saleh Farsi, mpaka kwenye mirfaki huku mkono uko wazi. Mara nyingine anamwambia mke wangu, mke wangu, yeye atafsiri vibaya tu, kwa sababu ndio kazi yao kupokea vibaya. Asikia kwa sababu unaona mikono yangu labda midogo ina mishipa unaona, sio hivyo amri ya Allah. Vipi hasu ya Allah mbele yake na mimi naona hadha la yumkin, hili haliwezekani. Kwa hiyo stara hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwanamke yeyote anayejipa heshima Allah atamheshimisha fi dunia wal akhirah, na atamnusuru na kheri nyingi sana kwake zitakuja. Mimi nishashuhudia katika maahadi nyingi, katika marakizi nyingi, watu wengi wanakuja kwa vurugu, wanataka mabinti mahafidhi, hataki hata kumwona sura, yataka kuja kuoa tu. Angalia wanawake wapo katika kulia ya dini, wako ndani ya boarding, tena nchi nyingine, wanahifadhi Qur'ani. Mtu anaoda anaomba nioe hapo, hajawahi kuona hata sura. Wako ndani ya boarding, wako ndani ya hijabu, anataka tu aoe. Kwa nini wamepata thamani? Wameshikamana na dini hawa, wameshikamana na dini. Ndio maana nikasema viliwavyo ni vile vyenye kufunikwa. Dhahabu imepata utukufu kwa sababu haionekani ovyo. Ingekuwa inaonekana kama mawe, haina thamani kiasi hicho. Kwa hiyo hijabu almara, wanawake, kuna baadhi ya wanawake wengine washakuwa watu wazima, wazee, husema jifunike hata nitaka nani, unatakwa bibi.
Kuna watu wameathirika vibaya nafsi zao, wana maradhi, na huo uzee wako wakipata fursa lazima watakushughulikia. Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho, hebu tumtiini Allahu subhanahu wa ta'ala. Mtanisamehe kama nimeongea kwa hisia kali, lakini nakutakieni kheri. Nishasemwa mimi tena kwamba hata juzi mtu mmoja alikuja kutoka Amerika kwamba shekhe, mbona maneno yako unatetea sana wanawake? Nawapenda, nawatetea, lakini hata kama nakuteteeni kwenye ukweli lazima nikuambieni. Sasa kama mimi nasimama pamoja na nyinyi, na nyie simameni pamoja na mimi katika hili. Jitahidi sana muwe na stara, hamtoziniwa, hamtobebeshwa mimba hovyo hovyo. Binti ukienda school, vaa hijabu yako. Leo tulipiga kelele hapa Tanzania mpaka serikali yetu imetuelewa, wanawake wa Kiislamu wasiende kichwa wazi. Serikali ishatoa fursa, lakini wenyewe ndio hujipeleka vichwa wazi wazi. Mheshimiwa Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke anapotaka katika kaburi lake. Huyu alifanya mambo mazuri sana. Alileta agenda ya vyeti vya kiuraia ID. Watu tulikuwa hatuna ID, tulienda panga foleni. Nilikuta mambo mawili sana niliyapenda, na kwa kipindi kile bwana mkubwa yule Magufuli nilimwombea dua, Mungu ampe hidaya na amtengezee mambo yake. Nilikuta mambo mawili kana kwamba nimeyakuta kwa sahaba. Wakati tuko mjini kule katika ofisi, alitangaza askari akasema, watu wote pangeni mistari. Watu hawapangi vizuri. Akawa mkali akasema, nasema pangeni mstari, nimjue mtu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Serikali hii nasema yale maneno yashapitwa na wakati, tena yame expire, yale ya kusema mimi ni mtu wa fulani au mimi unanijua ninatokamana na fulani. Hapana hadlu, hakuna hata uwe mtoto wa rais, panga foleni. Nilifurahi sana, na hii ni agenda ya Magufuli, nilipenda sana hii. Lakini jambo la pili ambalo nilifurahi mno, niliombea dua sana serikali ile. Sema wenyewe anasema vizuri havidumu. Hata hii tunayoenda nayo ni nzuri pia. Wallahi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nilifurahi. Yule baba akasema, askari yule, na kama hivi sasa yupo, Mungu amuongezee cheo. Akasema mtu yoyote alovaa mini sketi na suruali arudi nyumbani, haruhusi kusogelea. Nikasema jamani, mbona maustazi tunasaidiwa namna hii? Msikiti umehamia hapa tena. Nilifurahi kweli kweli, yani hakuna siku nilofurahi kama hii. Basi ninaona kila mwanamke, dada samani niazime kanga yako. Wewe ulivyotoka nyumbani na kisuruali ulikuwa hujui. Basi wenda azimu mmoja baada ya mwingine wanaondoka, wengine wanachojoa nguo, mwingine anaishusha nguo. Ile askari, usishushe, goti linaonekana kwenu. Nilifurahi sana. Kidogo kidogo watu watamuelewa Allah. Kwa hiyo wanawake, msituharibie hifadhi zetu. Imamu Shafi aliona msuli tu wa mwanamke. Imamu Shafi alikuwa genius, alikuwa abqariyun fil hafdhi, alikuwa ni mtu ambaye kichwa chake ni zaidi ya mashine, ni zaidi ya alhasuba computer. Anapita laptop ile hifdha, anapita kompyuta. So Imamu Shafi alikuwa akienda kusoma kwa mwalimu wake, kama hichi kitabu anasoma hapa mathalan, kitabu hichi mfano Shafi rahimahullah Muhammad Idris anasoma hapa, hapa hasomi. Basi alikuwa hapa anaficha hivi ili asome hapa, kwa sababu asipoficha akiona anahifadhi bila kutarajia, anahifadhi bila kutarajia. Hivi navyo vishaingia, angalia kichwa hichi. Sasa siku moja anaenda darasani kwa shekhe wake Wakii, kila akifanya hifadhi hakiingii hata herufi moja. Mwalimu wake akamwambia, ama wewe umemwasi Mwenyezi Mungu wewe. Akakumbuka wapi? Akakumbuka kwa bahati mbaya aliona mguu wa mwanamke mzuri, Ndo akatoa beti zake zile, shakautu ila wakii sua hifdhin wa arshadani ila tarki lmaasi wa akhbarani anna alilma nur wa nuru llahi la yuhda liasi. Nimeenda kumshtakia Wakii udhaifu wangu wa kuhifadhi, akanambia wacha kumuasi Mwenyezi Mungu, hakika hii elimu ya dini ni nuru kutoka kwa Allah, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi mtu asi. Msuli tu nyie mnatuonesha mangapi? Mwili wako wote unachoreka, hichi ni kiuno, huu ni mguu, hii ni nguo ya ndani, mara nyingine kifua nusu kinaonekana. Haya makosa. Basi na nyinyi ambao mmepata hisia ya hijabu almara, ikamilisheni, kuna kheri ndani yake. Jistirini, kuna kheri ndani yake. Ndani ya sunna kuna nusra, kuna baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatia ajabu, kuna baadhi ya watu stara ni jadi yao, lakini wanaiacha sasa stara, hawavai stara ya sharia. Kwa hiyo wanawake wajistiri miili yao na wastiri pia vitendo vyao, na wakae katika taa ya Mwenyezi Mungu, wamche Mwenyezi Mungu, watoe zaka, wahiji Maka, insha Allah watafaulu biridha Allah. Na nirudie kusema, wanawake mkikaa kwenye mstari, wallahi mtaiona nusra ya Mwenyezi. Kwanza mtaolewa haraka, na wallahi mtapata watu wa maana. Hebu nitafutie mwanamke ambaye anamcha Mwenyezi Mungu, walia, taqiya, khafifa, sharifa, wasawa sawa, stara yake ya kisawa sawa, huoni hata ukucha, akakosa mume yupi? Akakosa maisha yupi? Yuko wapi mwanamke huyo? Hayupo, hayupo. Lakini angalia mwanamke kaolewa, kachika, kaolewa, kachika. Ni mwanamke ambaye yuko ndani ya Uislamu lakini hanufaiki na Uislamu, hajulikani yupo kundi la kukufuru, yupo kundi la kuamini. Kaa kisawa sawa. Hasa mwanamke mara nyingine akizaa ndo utafikiri kaambiwa toa hijabu. We mwanamke kweli mpaka unanyonyesha watoto ndani ya chombo, watu wote wanaona kifua chako. Haya makosa makubwa sana haya. Ulivyokuwa msichana hutaki hata mtu aone kifua, ni uchi mkubwa huu. Wazungu tu wasiokuwa na Waislamu sana huwezi kuona kifua chake. Leo wewe kuzaa, alokupa kibali ushazaa, sasa unyonyeshe mtoto hadharani. Kasema nani? Nani kasema maneno haya? Nani kasema maneno haya? Kwa hiyo mwanamke, kanga kanga peke yako hazikutoshi. Ukiwa ndani ya nyumba yako jiachie unavyotaka. Zamani za kale, Al-Akhui, nilikuwa na chumba kimoja, maisha hayakuwa sawa sawa, niko na mke mmoja. Sasa hivi ninaye mke zaidi ya mmoja. Basi katika maisha yale, chumba kidogo sana, mara nyingine napata wageni, marafiki zangu, basi pale pale kwenye chumba nilipiga hema. Wakija rafiki zangu, namficha mke wangu, naambia ingia, usimchungulie hata mmoja. Na wale wakiingia, naambia jamani, dakika 5 nyingi, tusikae sana. Nikipata marafiki hawana fikra, waifu yuko wapi? Niambia, wa nini wewe unamtaka nini? Umenifuata mimi? Umemfuata waifu wangu? Yale maneno ya kusema huyu shemeji yenu hayapo, hayapo maneno hayo. Huyu bwana wewe ndugu yetu, usiku sipo ndo usije, unafanya nini tena? Kama chumba ni kimoja, stori msikitini sio sehemu ya stori hapa. Mke wako akipatwa na aibu, aibu hii itakuwa ya nani? Hapa ni kula na kuondoka, sio sehemu ya porojo hii. Lazima uwe na ghera, eh? Usimamie mipaka ya Allah kisawasawa juu ya wanawake. Kwa hiyo tuongee haya jamani, tuondokeni na mtesa mtoto wa watu. Naambia tokeni, wakishatoka naambia wife, haya na wewe sasa tawala, tunaondoka. Ukisikia sauti ngongongo, sio kigumbele umefungua. Kwanza uliza nani, na hiyo nani yenyewe. Fala takhdha'na bilqawl, usivunje vunje sauti. Nani ili weje? Weka mkono, nani huyo?
Au wekte nani huyo? Sema mwanamke mwenyewe inaonekana mbaya mbaya, basi kama hayupo kwa heri. Lakini shemeji, angalia wanawake wengine, shemeji jamani, karibu jamani, la, mbona hivyo shemeji, mbona mna haraka? Nchi aje wapi wewe? Haushai kumwona mbwa akapewa nyama akakataa? Jamani, msiwahini wanaume zenu, mtakwenda motoni nyie. Mara nyingine akikukuta umekaa position isiyo, miongoni mwa sifa za mwanamke mzuri ni yule ambaye ukimwonea wivu anakuhifadhia. Yani sifa ya mwanamke mwema humkuti pale ulipomkataza, sio umkute sehemu anafanya uasi. Haya vipi mke wangu, mbona umesalua nguo umekaa katikati ya masela? Amna, nilikuwa na kupima kama unanipenda. La, haya ulijuaje kama nitapita hapa? Kama hukuingia kwa laini, we ni khaina wewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu alivyoanza ishu ya kumtaja mwizi asema sariqu wasariqa. Alianza jizi dume kisha jizi jike. Wanaume wepesi kudokoa dokoa, sio ndio wanaotafuta maisha. Lakini alivyoanza ishu ya mzinzi, alianza kumtaja mwanamke mzinzi, azania wazani, mzinzi mwanamke, kisha mzinzi mwanamke, kwamba mwanamke asipoji control, wallahi ni mwepesi sana kuleta zinaa katika jamii kuliko mwanaume, kwa sababu kuna wanaume wangapi wanaenda kufanya masturbation, alistimna, kujichua, kujiua kwa mikono yao kwa kuona jiumbile lako linavyojibiringisha biringisha, wewe hujui, wanapata madhambi. Alainani tazniani wazinahuma nadhar, macho ya zini haya, na zina yako nkutizama, ni wewe unatizamwa. Waliyadaini tazniani, hata mikono inazini. Wazinahuma albatshu, ile kushika. Mara nyingine mtu hujisogeza kwa sababu umejilainisha, anakushikashika tu hivi, we mama fulani, we mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, utakuwa hivyo. Ndio maana ayatu hamra atarat, ili nalo ngelisahau. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alikutana na mwanamke anaenda msikitini, ambia ila aina ayatuha almar'a ya amatallah, we dada unakwenda wapi? Ambia ila aljumaa, na iwahi khutba ya Mtume Muhammad. Akaambia unaenda kuswali wewe, kaoge janaba wewe. Ambia ala man tashtamani, matusi kweupe unanitukana mimi wewe kaka. Ambia sikutukani, bali nimemsikia Mtume wa Allah anasema mwanamke yeyote kharajat wa atarat, alotoka akajipulizia mafuta uzuri, mafuta yenye kunukia, basi kila mwanamume atakayeyashumu kuyanusa anahesabika fahia zania, mzinzi. Leo ile hawalisikii wanawake, yani mpaka useme, mke wangu unanukia mpaka huku. Mimi nampenda sana mama yangu mzazi, anapenda mafuta uzuri. Basi namuuliza sana, unataka ukapakie wapi? Sitaki utoke nayo hata kidogo mamangu, usitoke nayo popote. Hukufanya uchafu huu utoto wako, leo ndo uandikiwe uchafu huu tu uzimani. Azina jarima yahtazu arshu rahman, zina dhambi yake nzito yenye kutingisha arshi ya Mwenyezi Mungu, utaandikiwa mzinzi wewe. Sasa mwanamke leo anapaka pafyumu kwenda nje nayo kuliko hata mwanamume. Wewe fya fya, yani hatari kweli kweli. Akipita hapo wewe unatengeneza tu hisia. Haya yote makosa. Piga baibui lako pasi vizuri, hatusemi unuke jasho. Anna atyaba tib elma, manukato mazuri kwa mwanamke maji bwana. Oga vizuri toka. Ama ukirudi ndani mwako, ndani ya sebule yako jipulize sasa. Huyo bwana akija kuone unanukia nukia, unanukia nukia. Bila shaka nasaha hizi ni kali, lakini inshallah ziwafae. Nimesema kama kuambia wadogo zangu, dada zangu, Na mama zangu kwa kiasi chao na wanawake wote ambao wanatangamana katika dunia hii, hali ni mbaya leo bwana. Zinaa imekuwa rahisi kuliko ndoa kama hamjui. Leo zinaa imekuwa kama maji ya kunywa, watu hukamatiana hovyo kwa sababu ya nyinyi kwenda kwenu vibaya. Leo mpaka walimu wa dini hufeli kila kukicha, kwa sababu wanawake mmejirahisisha sana. Mwanamke waweza ukakaa ukatuma mpaka maungo yako ya uzazi unamtumia mwalimu, shekhe. Haya ni matatizo makubwa. Wanawake wa kisawasawa wakipatikana katika jamii na wanaume wa kisawasawa. Binafsi mimi toka nitoke tokea zamani nishawahi kuposa wanawake 41, sijapata kuoa. Lakini miongoni mwa nilowakosa ni wale ambao si wari. Yani nilikuwa mwanamke ambaye ameziniwa sitaki, mwanamke ambaye si mwari sitaki. Angalia thamani inaposhuka. Na siku miongoni mwa siku nina swahibu yangu tukampata mwanamke mwari aoe yeye, tulimpita yani ndoa ni kesho kutwa, tena ndoa ya hali ya juu. Tukamkuta mwanamke amekaa kwenye pira anashikwa shikwa, sijui ndo anaagaaga. Kile kitendo cha kushikwa shikwa tumemtema, sema hili bomu hili. Kwa hiyo huwa tukiingia katika majumba tunauliza. Kuna mwanamke mmoja alilia nusu afe, nilimuacha na tulipendana sana kwa sababu ya starehe ya siku moja. Alikamatiwa na baba na mtoto wa babake mdogo, akatolewa usichana wake. Akaniambia, ustadhi, nistiri ndugu yangu, niwe tu hivyo hivyo, ni siku moja tu tulifanya. Nikamwambia hiyo siku moja yenyewe ulijikurubisha kwake, na mimi basi haunifai. Niko tayari kumwoa mwanamke mjane alofiliwa au aloachwa hata kwa talaka 10 kama ziko, lakini we hivi hivi tu waziniwa hivi hivi, mimi sikuchukui. Nikamwacha, kamwacha. Kwa hiyo tunatafuta sana vitu vizuri, na nyuma mimi hapa wallahi, nyuma yangu na wakaka wazuri hao, kila kukicha wanataka kuoa. Tena mimi mara nyingi katika wale wanaonipata katika mtandao wa intaneti, hasa nje, Sheikh Hassan, wananipigia simu watu wenye hadhi zao, wenye na nafasi yao, ni maimamu Sauzi, ni maimamu Angola. Shekhe bwana, fanya mpango nitafutie binti sifa kadha kadha. Ufikiri mabinti sinao nao, lakini kila nikiangalia sifa naona nitawadondosha wale mabwana. Watu wanahitaji utulivu. Mfano kama mimi Mungu amenibariki kidogo riziki, sawa. Mimi sijamaliza bado, sijafunga hesabu ya kuoa shekhe. Inshallah nitafunga, ndo wanaume, sawa. Sasa hapa nilipo nataka kitu kizuri, sitaki pasua kichwa. Nataka kama ni kabinti kalikojihifadhi kadogo, nikalele. Mashekhe ndo walezi, kasafi safi, stara stara, dini nyingi yenye kunukia, kenye kumhofu Allah, kenye kuswali, kaliko hifadhi ikibidi kitabu cha, yani stara ni jadi yake, akalazimishwi. Nikalee, nikape zawadi, nikaoneshe ulimwengu, nikaambia ushasoma huko maahadi, sasa njoo na kwangu usome na mambo mengine. Angalau nikaoe hata kwa mahari ya juu kukafurahisha tu. Angalau mke wangu mkubwa na mke wangu mdogo, angalau vaeni sare, twendeni kwenye horu tukafurahie harusi ya pamoja, kwa sababu ya kuingia kabibi yaka. Ufikiri katafurahi kiasi gani? Kako wapi sasa? Kila unayemuona kichwa wazi, kavani hijabu nusu hivi. Stara ile inatuvuta. Kwa hiyo riziki yenu ipo katika kumtii Mwenyezi Mungu. Wallahi, kama kuna maneno yanakatakata makali, basi mnisamehe sana, ni udhaifu tu, lakini si utoaji wa nasaha ninaopenda. Lakini pia kama yamekaa vizuri, niombeeni Mungu insha Allah, niombeeni Mungu. Tunasema mkono kwa mkono mpaka peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.